Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natawakkalu alayhi wa nu'minu bihi. Na'udhu billahi min kulli sharri min sharri shayatin al-insi wal jinni. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Watukufu wa Islam, nanyi ambao pia mnaendelea kuzifuatilia darasa zetu hizi za tafsiri ya Qur-an Suratul Baqarah, ambayo katika darasa iliyotangulia tulimalizia aya nambari 35 na leo hii tutaitazama aya ya 36, 37 na 38 insha Allah kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona katika aya zilizotangulia Nabiullahi Adam ameingizwa katika pepo na mke wake Bi Hawa, lakini sharti ni kwamba wasiukaribie mti ambao waliagizwa na Allah, wasile tunda lake katika mti ule, lakini popote pale katika mti, katika pepo ile waweze kuenda na kufanya na kula katika bustani zake matunda yake, ila tu mti huo. Na tukaona kwamba hili ni agizo la Allah, popote pale atakapoliweka agizo lake Allah kwa mja wake, mja hana khiari. Je, nini kilitokea? Katika aya 36 Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, faazallahuma ash-shaytanu anha, akawatelezesha shaitani kuhusu huo mti. Faazallahuma ash-shaytanu anha, akawatelezesha shaitani kuhuo mti. Akawatelezesha maana yake akawazayin, akawashawishi shaitani, akawadanganya, akawaambia kwamba mti ule kula tunda la mti ule basi ni kupata neema ya milele katika pepo hii. Neema ya milele mkiitaka basi ni kula tunda la mti ule. Angalia vitimbi vya shaitani, anakuzayin jambo Mwenyezi Mungu amelikataza, yeye anakutia ushawishi umkubali yeye. Ndiyo kesi ilianza hapo kwa Nabiullahi Adam baba yetu. Akamtelezesha sheitani kuhusu mti ule, fa akhrajahuma mimma kana fihi, akawatoa kutoka katika yale waliokuwa nayo au kutoka mule walimokuwemo. Fa akhrajahuma, akawatoa sheitani mimma kana fihi, katika yale waliokuwa nayo. Tayari katika pepo na neema zake, sheitani kawazayin, kawashawishi, ikawa sababu, sio yeye kawatoa, lakini hapo Allah ni fundi wa lugha, sheitani kawa sababu ya wao kutolewa ndani ya pepo ile. Subhanallah. Ndio maana Allah akasema, waqulna, tukasema sisi, ihbitu ba'dukum li ba'din adu, ihbitu, shukeni, tokeni, washukeni, ba'dukum li ba'din aduun, nyinyi kwa nyinyi ni maadui, baadhi yenu kwa baadhi ni maadui. Naam, kwa maana nyinyi viumbe, nyinyi kwa nyinyi mtakuwa maadui. Na hivi ndio tunaona sheitani adui yetu, lakini pia na jeshi lake katika majini, katika wanadamu. Na huu ndio uadui alifanywa Nabiullahi Adam, ili sisi tuwe na tahadhari kwa kiumbe huyu. Ihbitu, waqulna, tukasema ihbitu, shukeni, watoke katika pepo maana yake. Ba'dukum li ba'dhin aduun, nyinyi kwa nyinyi ni maadui. Walakum fil ardi mustaqarrun, na nyinyi katika, walakum fil ardi mustaqarrun, na nyinyi ardhi ndiyo makazi yenu. Walakum fil ardi mustaqarrun, makazi yenu ni ardhi, ni ardhini huko. Wa mataun ila hin, na ni starehe ya muda mfupi. Wa mataun ila hin, na ni starehe ya muda mfupi. Hapo ndio mwanzo wa Nabiullahi Adam kushushwa katika ardhi kutoka peponi, yeye na mke wake pamoja na sheitani tayari alishatolewa katika pepo, hakuwa na stahiki ya kukaa tena kule. Fatalaqa Adamu min rabbihi, akapokea Adam kutoka kwa Mola wake kalimatin, maneno. Nabiullahi Adam kafundishwa ikiwa anataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu kuleta tauba, basi kuna maneno ayatamke.
Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat, akapokea Nabiullah Adam maneno kutoka Mola wake. Maneno gani hayo? Maneno haya ni yale aliyosema Nabiullah Adam, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. E Mola wetu, tumedhulumu nafsi zetu kwa kutenda dhambi tumedhulumu nafsi zetu. Ikiwa hujatusamehe na kuturehemu sisi, bila shaka tutakuwa wenye kula hasara. Ndio maneno ambayo aliyepokea Nabii Adam kufundishwa, ndiyo akayaleta kuleta toba kwa Mwenyezi Mungu na Allah akamsamehe. Fataba alaihi, akapokea toba yake Mwenyezi Mungu. Innahu, hakika Mwenyezi Mungu huwa tawwab, yeye ni mwingi wa kupokea toba, arrahim, mwingi wa kurehemu. Innahu, Mwenyezi Mungu huwa yeye at-tawwab, mwingi wa kupokea toba, arrahim, mwenye kurehemu. Aya 38 Allah akasema, qulna, tukasema, ihbitu minha jamia, shukeni kutoka katika hiyo pepo nyote. Ihbitu, shukeni, minha jamia, kutoka katika hiyo pepo nyote. Fa imma yatiyannakum minni huda, pale utakapokuja kutoka kwangu uongofu. Fa inni yatiyannakum minni huda, pale ukikufikieni kutoka kwangu uongofu, yani mwongozo. Faman tabi'a hudaya, basi ataifuata mwongozo wangu, fala khawfun alaihim, hawatakuwa na hofu juu yao, wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunika. Faman tabi'a hudaya, basi watakaofuata mwongozo wangu, fala khawfun alaihim, hawatakuwa na hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha sisi namna ya kuwa waja wenye kufuata mwongozo wake. Ikikujia amri, agizo la Allah, basi ukifuata wewe tayari umefanikiwa, kinyume chake utakuwa umekula hasara. Allah tujalie tuwe katika watu wenye kufurahi na kutokupata huzuni, hasa siku hiyo ya Kiyama. Billahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.